Na mwenyeji wa Teso Kusini wamevumbuliwa njia mpya ya kulima kwa kutumia jembe linalokokotwa na pikipiki. Madhumuni ya uvumbuzi huo, kulingana na mfadhili wa mashindano hayo ambaye ni mwanaharakati wa haki za binadamu Okiya Omtata na mkewe Emma Muya, ni kuelimisha jamii jinsi ya kuongeza ajira na kuzuia utovu wa nidhamu kwa waendeshaji pikipiki. Hata hivyo, mkewe Omtata amewashutumu waendeshaji pikipiki kwa kutumia kazi yao ya kubeba wasichana wadogo na hata kushuhudia kuwepo kwa mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo.
Mwanzo leo nimewaleta pamoja ili niwapatie pia mi ujumbe wangu. Katika Kenya hii area ya huku kwetu na ya Coast yaongoza kwa mimba za mapema, na wale wasichana wengi wamepatiwa mimba, ukiwauliza wengi wanakwambia ni yule kijana wa bodaboda.
Tunaona kwamba hata nikiwa nyumbani naweza lima, naweza fanya kazi ingine, nitumie pikipiki yangu kulima.
Katika maisha kuna muhimu ya kujipanga. Mjipange na mshirikiane na wenzenu na shida haitawashinda.